Na mtazamaji wa Kishamba TV, kama unavyojionea, hayo ni mataifa mbalimbali ambayo yamekuja hapa nchini Tanzania kuweza kushiriki mashindano haya. Kuna timu ya taifa ya Tanzania, bendera inapeperushwa pale na madada zetu, lakini pia namuona kaka pale. Hao ni viziwi, timu ya taifa ya watu ambao hawasikii, ambao wanajihusisha na michuano ya urembo, michuano ya sanaa za aina mbalimbali. Taifa la Tanzania linawakilishwa na hao unaowaona hapo, nyuso zao zikiwa zimetabasamu, lakini pia ninaiona pale bendera ya Mozambiki, lakini ninaiona pia bendera ya China, ninaiona bendera ya Japan, ninaiona bendera ya Kenya, pia ninaiona bendera kuna bendera pale ya DRC Congo, kuna bendera ya Marekani pia, kuna bendera nyingi sana, na hii yote ni kuonekana, ukiangalia nyuso zao washiriki hawa wanaonyesha kabisa ni jinsi gani wanafurahia kuja kufanya hichi wanachokifanya hapa, kushiriki michuano hii hapa ya urembo kwa upande wa viziwi. Tumezungumza na mratibu wa michuano hii hapa, mama yetu, na yeye ametujuza kwamba michuano hii inatoa bingwa kwa kuangalia point. Kwa mfano kama sisi Tanzania tunajumuishwa kwenye michuano yote, kwenye mashindano yote ya sanaa, kuchonga, sijui kuchora, umisi pia Tanzania tuna na hii yote sio kwa wanawake tu, hata Miss, Mr. Kuna Miss na kuna Mister. Kwa hiyo pale ukiona kama kwa mfano kama Tanzania tuna brother pale anatuwakilisha vizuri sana, lakini pia kuna mamisi wale pale wanatuwakilisha vizuri sana, na hiyo yote ni kuonyesha kwamba michezo hii ya kidunia inawakilisha michezo mingi sana ndani yake, kuchora, kuchonga, umisi, vitu vingi sana vinawakilishwa. Sasa bingwa wanampataje kwenye kila aina ya shindano? Bingwa wanampata kwa kutumia point za majaji. Kwa hiyo kama sisi tutakuwa tunaongoza kwenye sanaa ya kuchora, basi majaji wao ndio watakaotoa nafasi hiyo ya kuweza sisi kupewa ubingwa. Nadhani baada ya kutoka hapa michuano hii ikishatamatika kesho, basi hawa wote watakusanywa na kupelekwa kunako vivutio mbalimbali vya taifa, watapelekwa Ngorongoro, watapelekwa Serengeti, na hii yote itasaidia sasa serikali kupitia Wizara ya Utalii kuweza kujiingizia kipato. Kwa hiyo tumepata fursa ya kuweza kuhosti michuano ya AFCON, lakini pia tumepata fursa kama hivi tuna hosti michuano hii ya urembo na mitindo ya dunia ambayo kwa mara ya pili Tanzania nayo inashiriki ndani yake. Lakini tumepata taarifa kutoka kwa mratibu wa michuano hii ni kwamba huu ni msimu kama sio wa sita basi ni wa saba hivi kidunia, lakini Tanzania tukiwa tunashiriki mara mbili sasa mfululizo. Sasa kwa mara hii sisi tumekuwa wenyeji. Hii ni Kishamba TV, tunakuletea haya yote kwa sababu sisi hatuangalii ni aina gani ya mchezo, kwa sababu tunadili na michezo yote. Kwa sababu kitu kinaitwa michezo, basi sisi tunaweza kukufikishia. Timu yetu ya Tanzania ile pale kama unavyoiona, watu wametulia, inaonekana kabisa wana shamla shamla ya kuweza kufanya vizuri katika kila kategori ambazo wamechagua wao. Sisi tunaiombea Tanzania, lakini pia kama unavyojionea, kama ulijua kwamba hamna changamoto ambazo zinamkuta mtu, basi elewa kwamba kuwa kiziwi sio lazima tu awe Mtanzania awe Mwafrika. Kama unavyoona hapo kuna rangi tofauti tofauti, ukimwangalia huyu beautiful kweli kweli, dada mzuri, lakini unashangaa ukimsalimia unashangaa mbona anitikia, mbona anadharau? Kumbe ni mipango tu ya Mungu, hakupanga kuwa hivyo. Na unaona wenyewe wana enjoy maisha, wana enjoy maisha mashallah, watoto wazuri hao bwana kutoka India. Naona bendera inapepea bwana, mashallah. Jamani, hebu tuwamulike kwanza dada zetu kwanza na kaka zetu wa Tanzania kwanza wajionee. Naona bwana. Mashallah, mashallah, mashallah. Sasa chombo kama hichi bwana, ukikutana nacho kwenye daladala ukamsalimia akakuchunia, usipanic. Wewe unachotakiwa ukifanya ni kumgusa tu sehemu yake ya mwili.
Ili aweze kugeuka, kwa sababu huwezi jua maskini kumbe hakusikia, alafu unaanza kutoa lawama za hapa na pale. Yote kwa yote, mimi nadhani Tanzania tuna watoto wazuri sana. Tuna wasichana wazuri sana na nina imani kwamba hapo kesho bwana tunaweza tukatoa mrembo, tunaweza tukatoa miss kwenye hii michuano. Yote kwa yote, mimi naitwa Morris na hii ni Kishamba TV, na huyu anayefanya kazi ya kuweza kuwazumu hawa kaka zetu, anayefanya kazi ya kuwazumu hawa mamisi wetu anaitwa Claudio Polcap, ndo ambaye yuko nyuma ya kamera. Lakini yote kwa yote nikwambie tu kwamba sisi tuna enjoy hata kama ukiwa kwa sababu tunapata fursa ya kuhudhuria mashindano ya vilema walemavu wa viungo, lakini safari hii bwana tumepata experience ya kuja kuripoti mashindano hayo yanayohusu mabubu. Kama unavyoona pale bwana, wanawasiliana vizuri tu na wanacheka. Kama ulikuwa hujui kwamba bubu anaweza kutumia smartphone, wanachati, wanafanya kila kitu wanachokitaka wao kutumia smartphone. Kwa hiyo hawa ni wenzetu kama tulivyo sisi ambao tunasikia, ambao tuna yani ni kwamba hawana kasoro yoyote zaidi ya kusikia tu. Kwa hiyo tuwape sapoti, tuifuatilie hii michuano. Tanzania tumekuwa wenyeji, tumekuwa washiriki kwa misimu hii miwili. Nadhani tutafanya vizuri sana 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 sana. Endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Official Kishamba Media uweze kupata update zote, michezo yote. Sisi hatuchagui ni aina gani ya michezo. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polcap na hii ni Kishamba TV.